Asante sana. Wananchi wa Bomachoge, hamjambo? Uyamule. Mheshimiwa mwenyeji wetu, rafiki yangu Alpha Miruka, Mheshimiwa Chief Whip wa Bunge, Mheshimiwa Osoro, Mama County wa Kisii, rafiki yangu Donya, Mama County wa Nyamira, Mama Omong'ina Jerusha, Mheshimiwa Mayaka, Mheshimiwa KJ na waheshimiwa wote ambao wako hapa leo, waheshimiwa wananchi, tumekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu. Tumekuja kuchangia makanisa na kukutana na wananchi. Kwanza nawashukuru sana kwa kuwa kwa wingi vile mlivyo hapa Bomachoge. Tumetembea mara mingi. Katika ujana wangu nilikuwa magistrate hapa Kisii, na wakati nilikuwa nikifanya kazi pale tulikuwa tunazunguka zunguka. Nilikuwa kijana sijaoa, na tulikuwa tunajaribu bahati kila mahali. Leo nimerudi nyumbani, na nyinyi jamii ya Bagusi ni watu wazuri sana, munakaa kila pahali Kenya hii. Kule kwangu Bungoma nina jamii yenu ambao tunashirikiana vizuri sana. Ukienda pale Trans Nzoia kwetu Kitale, jamii ya Wagusii mko na kura huko zaidi ya 20,000. Mko wengi sana huko, na ni watu ya bidii, watu wa kufanya kazi, watu wa biashara na watu wapenda amani. Wakati wa kampeni tulikuja hapa na Mheshimiwa Rais tukipiga debe ya Kenya Kwanza na kusaidia Alpha, na nawashukuru sana mlimchagua kwa awamu ya pili. Yeye kule bunge ni mchapakazi, yeye kule bunge hana fitina, hagombani na watu, hatusi watu, anafanya kazi yake kila wakati. Akija kwa ofisi ya spika ni mambo ya Bomachoge, akienda kwa ofisi ya nani ni mambo ya Bomachoge, na ndivyo ametuleta hapa leo. Mimi nikimaliza hapa na Mheshimiwa Osoro tunakimbia kule Busia, kuna mazishi ya mama moja tunaenda kuhudhuria, na tunawaomba wananchi muendelee na hii hafla kwa sababu Deputy President wa nchi Professor Kithure Kindiki ako hewani, anakuja, atakuwa hapa in the next 30 minutes. Wananchi, hii nchi yetu lazima tujue ya kwamba ni nchi ya sisi wote. Wale wanasiasa ambao wanaleta siasa ya matusi matusi, vile Osoro amesema, hawana nafasi katika nchi yetu. Tunataka siasa ya sera. Unataka kufanyia Wakenya nini? Political competition will always be there, but let's not compete through insults. Let's not compete through ethnic balkanization of our country. Let's not compete through unhelpful behavior kama ile tunaona. You can be good without calling others bad. Sisi tunataka siasa ya kupendana. Nani alifikiria mzee Raila atakuja kuketi na Rais Ruto katika meza moja? Wakati tulikuwa tunabishana, mzee Raila, Prime Minister wetu wa zamani, alikuwa anataka kuwa rais. Sisi tulitaka Rais Ruto akuwe rais. Wakati kura ilikwisha, Mzee Raila akasema Kenya is bigger than any single individual. Ndio tukaingia broad-based government. And that is what it should be. Siasa si uadui. Siasa haiendeshi kwa fitina na matusi. And some of our colleagues, we want to advise them for free. You cannot become the president of Kenya by rotating around one mountain. Just rotating around one mountain, unaamuka mlima, lunch mlima, jioni mlima, unaota mlima. Kenya will not work like that. Sisi ambao tunatoka mlima Elgon tutasema nini? Wale wa milima ya Kisii hapa mtasema nini? Wale wa milima ya Homa hapa Homa Bay watasema nini? Lazima to preach the unity of our country. Kama Mkenya yeyote popote alipo, lazima tumupe nafasi kujivunia kuwa Mkenya kuliko kujifanya ati sisi ndio superior. There is no superior community in this country. And there are no superior people in this country. Rais wetu William Ruto alikuwa anauza kuku. Amepanda kwa sababu Mungu amemwezesha, amekuwa rais wetu. Na wengine hata kutoka hapa Bomachoge, mtu anaweza kujinyenyekea akatembea kwa baraka za Mwenyezi Mungu akafika kule juu. And that is the Kenya we want. Jambo la pili, nataka kuwahimiza viongozi wetu, na nilisema hii jana kule Mount Elgon. Kenya lazima tuwe na heshima kwetu sisi wenyewe na kwa majirani zetu. Tanzania, Uganda, hata Somalia. Majirani zetu hawajawahi kutuchokoza hata siku moja. Kama kuna wizi ya ng'ombe hapa kwa Wakuria na Wazanaki, hiyo ni kitu kidogo ya wananchi mpakani. Hata huko kwetu Wapokot na wale wa Karamoja wanaibiana ng'ombe, lakini we are in one community as one people with a free common market ambayo tunataka kujenga nchi yetu. Tuheshimu majirani zetu, tujiheshimu wenyewe ndio tuheshimike. Jambo la tatu na la mwisho, kwa nyinyi jamii ya Wabakusi, unajua you are very hard working people. Very hard working people. Na hii kazi yenye mnafanya kama serikali tunaiheshimu, kama jamii zingine tunawaheshimu. Na unajua kama sisi watu ya Mulembe, nimeambia Mama Donya, wakati wote wanaongea hapa Kigusii, mimi nasikia kila kitu. Kuongea tu ndio lugha, ulimi inakuwa ngumu. Lakini mnasema si chibiri omundu huyo sijui nini, hiyo yote niko kwetu. Sisi tuko jamii moja na tutembee pamoja. Tulipeana rais wetu nafasi nchi ikiwa na shida kubwa. You can see, na Biblia inasema wale wenye macho na waone mabadiliko yenye naendelea. Hata hapa Bomachoge tukitenga pesa kule bunge, pesa ya stima imewekwa, lami inatengenezwa na mambo ingine yote including affordable housing, kwa sababu ya bidii ya mbunge wenu. Na huyu mbunge wenu anastahili kuangaliwa vizuri tena. Na mimi nawaomba, unajua mkibadilisha badilisha uongozi pia mnaharibu progress yenu. So huyu Alpha ni kijana yetu mzuri. Scorecard ikija kuangalia, muiangalie vizuri. Nikija hapa nimetumwa na rais wetu kuja kuwasalimia, kuletea salamu zake Na kuwaambia wananchi wa Bomachoge asante sana kwa zile kura mlimpigia na ile maombi mlikuwa naye kwake na kwa nchi yetu. Mchango wenu ndio ulisaidia yeye kuingia katika ikulu kama rais wetu, na amesema hata wasahau, he loves you for free, na ataendelea kuwapenda na kupendana na nyinyi. Ametuma mchango wake hapa wa shilingi milioni 3, na amesema makanisa yetu yote, na ule ndugu yangu alihubiri hapa, rafiki yangu, tunajuana na yeye, huwa tunakuwa kwa mikutano mingi, umehubiri vizuri sana, na sisi kama viongozi tunawauliza mtuendelee kutuombea, tusiwe na lugha chafu, tusiwe na matusi, tuongoze wananchi kwa njia ya upendo na raha katika nchi yetu. Mimi mwenyewe nimeletea Alpha mchango wangu wa shilingi 500,000. Kwa hivyo kijana, peleka hapo mchango wa shilingi milioni 3.5